Yakajengwa masoko, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, vituko hao hao ambao tunagombana nao, wanaosema tunawaziba maduka yao, hao hao ndio wanaopewa nafasi na ndio wanaenda kufanya biashara kwenye masoko ambayo serikali inaenda kujenga kimkakati.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Makamu mwenyekiti wa shirikisho la wamachinga Tanzania, Steven Sime, amewasilisha kero nzito kuhusu utekelezaji wa masoko ya kimkakati yanayojengwa kwa fedha za serikali, akisema kuwa licha ya dhamira njema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na maelekezo ya serikali, masoko hayo hayanufaishi walengwa wakuu, yani wamachinga, bali huishia mikononi mwa vigogo wanaopiga dili. Akizungumza Januari 8 ya mwaka huu 2026 jijini Dar es Salaam katika kongamano la mwaka la wamachinga na waendesha bodaboda pamoja na bajaji, ambapo mgeni rasmi akiwa ni Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba, Sime amesema rais ametoa fedha nyingi za kujenga masoko makubwa ikiwemo soko kuu la Kariakoo pamoja na masoko mengine jijini Dar es Salaam kama Mwenge pamoja na Mbagala, kwa lengo la kuwawezesha wamachinga kufanya biashara katika mazingira rasmi na salama, lakini uhalisia ni kinyume na malengo ya msingi. Hata hivyo, Sime alieleza kuwa changamoto kubwa imeibuka katika upangaji na usimamizi wa masoko hayo, ambapo alidai kuwa nafasi nyingi zimechukuliwa na watu wasio walengwa. Alisema wale wanaolalamikia kuwa wamachinga wanaziba maduka mara nyingi ndio hao hao wanaopata nafasi ndani ya masoko ya serikali na kuendesha kufanya biashara, huku wamachinga wakiachwa nje. Kwa mujibu wa Sime, maeneo mengi ya masoko hayo yamegawanywa baina ya watu wachache, kisha baadaye lawama zikarudishwa kwa wamachinga kuwa ndio chanzo cha msongamano na biashara holela.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto ya kwanza, Mheshimiwa Rais anatafuta fedha nyingi sana kwa ajili ya kutengenezea miundombinu na masoko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nitatoa mifano miwili au mitatu, hasa sehemu unayofanyia biashara katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais ametoa fedha kujenga soko kuu la Kariakoo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais pia ametoa fedha katika jiji la Dar es Salaam kujenga masoko mbalimbali kiwemo soko la Mwenge, lakini na soko la Mbagala. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamachinga sisi kupata fursa kwenye maeneo ambayo serikali inatoa fursa ni changamoto kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ukatumia nguvu kubwa ya kutoa maelekezo yakajengwa masoko, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, vituko hao hao ambao tunagombana nao, wanaosema tunawaziba maduka yao, hao hao ndio wanaopewa nafasi na ndio wanaenda kufanya biashara kwenye masoko ambayo serikali inaenda kujenga kimkakati. Hii Mheshimiwa Waziri Mkuu ni changamoto kubwa sana, na mimi nakwambia kweli, nenda Mwenge, soko la kimkakati Kinondoni, nenda Mbagala, soko la kimkakati, nenda Kariakoo, katafute kwenye maeneo hayo kama utamkuta mmachinga hata mmoja. Wamegawana wenyewe kwa wenyewe, halafu kesho wanasema machinga yuko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nitakukumbusha kidogo, ukiwa waziri wa fedha, sisi wamachinga mkoa wa Dar es Salaam tuliwahi kukutana na Mheshimiwa Rais, tukatoa mapendekezo namna gani tunaweza tukatatua changamoto za wamachinga katika majiji katika nchi yetu. Kwa kuanzia tukatoa mapendekezo, mfano tukasema kwenye majiji yetu kuna nyumba za halmashauri, kuna nyumba housing. Tunaweza tukatafuta wadau ambao inawezekana wakawa wapo, mkatutafutia nyie au tukatafuta sisi wenyewe. Mheshimiwa Rais akatoa ridhaa hiyo na akasema nendeni kaone baadhi ya majengo ya National Housing kwenye majiji, muwasaidie wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara zao kwa ubora zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, badala yake fursa ile ikageuka kwa wenye fedha, na sisi bado mpaka leo tunaendelea kutangatanga. Mheshimiwa Rais, nikuombe sana katika hili, Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuona namna unavyopambana, tunakuona namna unavyofanya kazi, libebe hili. Bahati nzuri sana kulia kwako hapo uko na waziri wa vijana, amekuja kumaliza changamoto zetu, na sisi tumeona naye pia anavyopambana. Mtupe ushirikiano viongozi. Sisi tuna mambo mengi ambayo mkitupa nafasi ya kuzungumza na nyie, tutawaambia vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaenda kusaidia makundi haya, mamalishe pamoja na bodaboda. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitakazia kidogo kwenye swala la mikopo. Tunajua muda ni mchache na wewe leo umetenga muda wako na majukumu mengi, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la mikopo ni changamoto sana. Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 18.5 na tukasaini mkataba na benki ya NMB. Lakini mimi nataka nikuambie wawakilishi wa wamachinga hawa wapo nchi nzima. Tukisema hapa tuwaulize walionufaika na huo mkopo, inawezekana wote wakasema hakuna.
Asante sana mchangiaji.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikuombe sana, mnapotoa fursa kama serikali, mnatafuta fedha kwa nguvu kubwa, mtuite tushauriane namna ya kuwawezesha wafanyabiashara hawa. Mtuite tushauriane, na tunaposhauriana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nyinyi juu mnaona huku mambo yanaenda, lakini mnaowapa majukumu wanatupa shida sana huku chini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanatupa shida sana. Tunatamani sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati mwingine tukisimama hapa tukwambie mafanikio na inawezekana. Tukwambie mkoa wa Dar es Salaam wamachinga waliotoka kwenye umachinga sasa wana maduka ni hawa hapa, tukupe ushuhuda na inawezekana. Haiwezekani Mheshimiwa Waziri Mkuu tuwe tunaitana makongamano kila siku ya malalamiko, kila siku tunalalamika. Twende sisi wamachinga pamoja na nyinyi serikali, kila mmoja atimize majukumu yake. Tunaamini ipo siku tunaweza tukafika kwenye safari yetu ambayo tunatamani ama Mheshimiwa Rais anatamani iwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la mikopo ni changamoto. Mfano,
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.